Party is Democracy for the Citizens Party. Our party slogan is Sikiza Wakenya. We have a political party that belongs to all of us, where every Kenyan is treated equally. But if Kenyans want, they can always interchange it with Skiza Ground. Our party symbol is a listening ear. So tukisema DCP, unasema Skiza Ground. DCP, DCP, ama Skiza Ground, DCP, DCP, DC. Our new party is
Wakenya, I hope mmesikiza Riggy G vile Riggy G amebonga. The symbol of DCP ni kusikiza ground, masikio, kusikiza ground. So hapo kuna kitu imenishangaza sana Wakenya. Wakati Rigathi Gachagua amelaunch party yake, kuna wale ambao hatujawaona hapo kama wamekuja kwa hiyo mkutano ya party launching. Lakini ukumbuke wakati Martha Karua alikuwa na launch party yake, Rigathi Gachagua alikuwa hapo, Kalonzo Musyoka alikuwa hapo, Jimmy Wanjigi alikuwa hapo, Eugene Wamalwa alikuwa hapo, Jeremiah Kioni alikuwa hapo. Watu walikuwa wengi pale wakati Martha Karua alikuwa na launch party yake. Lakini hii ya Rigathi Gachagua hatujaona hao principal wengine wa hizo party zingine. Hatujaona Kalonzo Musyoka kwa hii party launching ya Rigathi Gachagua, hatujaona Martha Karua, hatukuona nani, hatukuona Eugene Wamalwa. So ni maswali tena Wakenya wanajiuliza kama hawa wakati wa Martha Karua alikuwa na launch party, watu walikuwa wengi, hao principal wengine walikuwa wengi, hao wanasema sahii wako kwa opposition, wote walikuwa pale, lakini hii ya Gachagua hatujaona au principals wengine kama wamekuwa pale. Alafu kuna wale bado wako 50-50 pale Mount Kenya, mtu kama Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro hatujamuona pale kwa launching party ya Gachagua, lakini tumeona Methu. Methu ni yule senator wa Nyandarua, yule jamaa mnoma sana, yeye anyoi nywele, nywele yake inakaa mingi, unamjua huyo ndo tumemuona pale, lakini tumemuona tangu Gachagua ang'olewe kama deputy president, kama naibu wa rais, yeye ndiye ameshikana na Gachagua bampa tu bampa, yeye haezi acha Gachagua, lakini yeye tulimuona pale wakati wa launching ya party ya Gachagua. So Wakenya, Kalonzo pia hakuwa pale, lakini cha kushangaza kuna vile Kalonzo ameandika, kuna vile Kalonzo alikuwa ameandika. Hebu wacha tuone vile Kalonzo aliandika alafu tuendelee. Wacha tuone.
Mwambia Kalonzo ajichunge, yule mkabila tulimtuma pale ako na bidii ya shares. Ameanzisha chama kidogo kidogo, mtasikia akisema ati Kalonzo leta hesabu yako. Huyo ni mtu mnataka asikike katika nchi ya Kenya? Yaani Mutuse alifukuza mkabila, nyinyi watu ya Kibwezi mtamkubali afika hapa? Hebu tuoneshe kwa ishara ya Kenya. Sasa sisi tunamwambia Kalonzo.
Wakenya, huyo ameongea sahihi ni Farouk Kibet. Umesikiza vile Farouk Kibet amemwambia Kalonzo Musyoka kule Ukambani. Jana alikuwa Ukambani. Umesikiza vile amemwambia Kalonzo Musyoka. Wakenya, cha kushangaza, immediately wakati Farouk Kibet alimaliza kuongea, immediately Farouk Kibet alimaliza kuongea, kuna kitu Kalonzo aliongea. Wacha niwaonyeshe, ilikuwa kwa maandishi, wacha niwaonyeshe hiyo maandishi. Wacha niwaonyeshe. Wakenya, huyu ni Kalonzo Musyoka ndiye ameongea, someni hiyo. Amesema hapo, you can launch a party, you can launch a party logo or a slogan, but without shared purpose, it's just noise.
What Kenya needs is vision, not vanity. Wakenya, huyu ni Kalonzo Musyoka, muone huyo. Kalonzo Musyoka ndio huyo. Yeye ndiye ameongea hayo yote. So Wakenya tumezoea huu Kalonzo Musyoka wakati Raila Amolo Odinga aliform ODM, Kalonzo alitoka akatoka na branch ya ODM akaita ODM Kenya. Baada ya hiyo kutoka na ODM Kenya, Uhuru Kenyatta aliform TNA, alisema the same thing. Aliongea the same thing. Aya, UDA ikakuwa formed the same thing. Sahii DCP imekuwa formed the same thing. Lakini Wakenya sijui shida ni nini na Kalonzo, kwa sababu unajua nini? Inafaa Kalonzo akuwe na msimamo, kwa sababu Wakenya sahii walikuwa wamemtegemea anaweza kuwa presidential candidate. Lakini sasa yeye hataki kujituma. Kalonzo hataki kujituma. Kwa sababu hata wakati watu walikuwa wanatajwa viongozi wakati wa maandamano wa Gen Z, mwenye alitajwa sana sana ni Matiang'i. Fred Matiang'i alitajwa sana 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 alitajwa. Lakini Fred Matiang'i alitajwa si ati alikuwa anaweza kuongoza sana, lakini yeye ni yule, wacha tuseme wachezaji wako kiwanjani, lakini sasa yeye ni mzuri kwa wale ambao hawajui kucheza. Kwa sababu tunajua jamaa wote ni wachafu, lakini tuliona Fred Matiang'i tumjaribu. Lakini sasa Kalonzo nani Rigathi, tukienda kwa Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua umejua yeye baada ya impeachment sasa ile sympathy. Alafu Rigathi Gachagua amekuwa na ile nguvu. Rigathi Gachagua amekuwa na ile nguvu yani, amekuwa na ile nguvu. Hata nyinyi mnaona vile Rigathi Gachagua anajaribu. Rigathi Gachagua umejua uzuri wake sio muoga. Yeye anaongea vile vile iko. Rigathi Gachagua anaongea vile iko, yeye si muoga. Lakini Kalonzo Musyoka tunapata Kalonzo Musyoka yeye hata saa zingine haezi ongea. Kuna vitu zingine Kalonzo Musyoka haezi ongea. Lakini Rigathi tunapata ya kwamba Rigathi anaongea. Sasa ona Fred Matiang'i alitajwa tajwa wakati wa Gen Z, alitajwa tajwa wakati wa Gen Z ili wakati wa Gen Z ili yani wamshtue Ruto, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anashtua Ruto wakati wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa anatuma Matiang'i aende ashtue Ruto. Aende ashtue Ruto. Sasa hiyo ndo maana unapata Gen Z pia walitajataja Matiang'i. Matiang'i ni no nonsense man. Lakini unapata Kalonzo Musyoka yeye ametulia tu. So Wakenya, huu Kalonzo Musyoka angekuwa na nguvu kama Riggy G, angekuwa muoga kama Riggy G, angepewa presidential candidate na Wakenya. So tumeona Kalonzo Musyoka ameanza ile mchezo yake watermelon. Lakini Wakenya bado hatuna shida, tutaona penye tutafika, kwa sababu hatuwezi acha mwendo yetu, hatuwezi acha safari yetu sababu ya mtu mmoja. Bado tutaendelea hivyo hivyo mpaka ile siku tupate the correct presidential candidate. Hata kama tutasema ni Riggy G, sawa, atakuwa presidential candidate, lakini tukipata pia iko sawa, Riggy G atasupport huyo presidential candidate wetu. Lakini Kalonzo Musyoka tumeanza kuona ameanza ile mchezo yake. Lakini haina noma wa Kenya, sisi kama Wakenya tutafanya bidii tuone huyu Ruto atatoka namna gani. Haina noma wa Kenya, kama huja subscribe, subscribe pale, watch hizo clip, subscribe pale, comment, like, then you can share my clips. Asanteni sana. Mungu awabariki kabisa kabisa kabisa.